Na inawezekana.
Mwizi hapa Nairobi. Mwizi lazima afukuzwe hapa Nairobi.
Leo ni leo. Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo.
Natambua hiyo jeshi vibaya sana.
Na inawezekana. Inawezekana.
Tuingieni huku.
Leo ni leo. Na inawezekana.
Warembo mwe.
Inawezekana. Leo ni leo. Na inawezekana.
Kiwanja, kiwanja.
Inawezekana. Leo ni leo. Kenya mpya inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Nchi ambayo kuna raha na ustawi. Inawezekana.
Tunawatambua mbaya.
Na inawezekana. Leo ni leo.
Wamama mwe.
Wamama.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana. Ndoto yao ambayo walisema, Leo ni leo. Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, Inawezekana. Haki iwe ngao na mlinzi, Leo ni leo. Tukae na undugu, Inawezekana. Amani na uhuru, Leo ni leo. Na raha Inawezekana. Tupate na ustawi, Leo ni leo. Na inawezekana. Inawezekana. Leo ni leo. Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Langa mukamba nukube. Langa mukamba nukube. Umoja wewe. Nukube. Nukube. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Haya, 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 haya.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Komulirawo.
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Lero, lero ni lero.
Wa vijana ria. Vijana ra.
Lero, lero ni lero.
Vijana tibim. Warembo hai. Wamama mwe.
Inawezekana. Leo ni leo.
Leo ni leo.
Inawezekana.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi, tukae na undugu, amani na uhuru, na raha.
Leo ni leo. Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana. Leo ni leo.
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Langa mukamba nukube. Langa mukamba nukube. Umoja wewe. Nukube. Nukube. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Asemaye. Asemaye kesho ni muongo. Asemaye. Asemaye kesho ni muongo. Mama. Ni muongo. Ni muongo.
Ndio tunasema Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi.
Inawezekana.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Nchi yetu ya Kenya, Haki iwe ngao na mlinzi, Tukae na undugu, Amani na uhuru, Raha Tupate na ustawi,
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana. Leo ni leo.
Na inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo. Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Olanga mukamba nubube.
Ye bulala.
Olanga mukamba nubube.
Ye umoja wewe.
Nubube. Nubube.
Leo, leo ni leo.
Leo, leo ni leo.
Leo.
Leo, leo ni leo.
Asemaye.
Asemaye kesho ni muongo.
Asemaye.
Asemaye kesho ni muongo.
Mama.
Ni muongo.
Eh,
Ni muongo.
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero.
Lero, lero ni lero.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero. Olanga mukamba nubube.
Ye bulala.
Olanga mukamba nubube.
Ye umoja wewe.
Watu wachache walete fujo hapa. Sawa sawa. Wangapi wanakaribisha Dennis Waweru? Wangapi wanakaribisha SG Edwin Sifuna? Tuko na ndugu yetu Jalas kutoka Lang'ata. Sasa tunataka tuendelee moja kwa moja. Hapa ni Kamkunji na MP wetu anaitwa Yusuf, sio mnajua? Sasa chairman wa Nairobi George Aladwa yuko hapa, wengine mtarudi nyuma, tuanze mkutano.
Yes sir. Security wakanyange chini.
Pastor Baraza, Pastor Baraza, kiongozi msonge nyuma, wote msonge nyuma sasa. Pastor Baraza, Pastor Baraza kuwe nafasi. Pastor Baraza, viongozi tuende nyuma.
Yes, sir.
Kila mtu ende nyuma.
Security wote wakanyange chini.
Security watoke sasa. Security watoke.
Security watoke juu ya jukwaa.
Security watoke.
Security watoke juu ya jukwaa, tuwache wengine.
DJ, ngoja ngoja. Pastor Baraza, Pastor Baraza, Pastor Baraza yuko?
Security wote wakanyange chini.
Kwa karibu. Haya, haya.
Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya.
Inawezekana.
Haki iwe ngao na mlinzi.
Leo ni leo.
Tukae na undugu.
Sasa tutaanza programu yetu. Nitaomba mweke mabango chini, mabango yote ende chini, ya aspirants zote ziende chini, ndio watu wa news waweze kuona. Tafadhali naomba tu kwa heshima. Asante sana. Nataka kwa nafasi hii Pastor Baraza.
Tunyamaze. Haleluya. Kila mmoja atoe kofia kidogo tuweze kuomba tuanze. Nataka tuombe, tunyamaze. Baba, ni asante Mungu wa rehema na kushukuru siku ya leo imekuwa siku njema. Basi mahali hapa naalika uwepo wako katika kiwanja ya Kamkunji. Hata mtumishi wako Baba anapoanza hii safari akafike salama. Ninaombea Raila Amolo Odinga anapoingia, Roho wa Bwana ukamtie nguvu, safari yake iwe salama. Hata Rais Uhuru Kenyatta ukamzingire akiwa pamoja na wenzake.
Mungu wa rehema ukawatawale. Asante kwa hii nafasi umetupatia. Wale watu walioingia mahali hapa, ma MP wote na MCA, na wakabidhi mikononi mwako. Ninajua kwamba watafaulu, wataingia. Wacha Bwana majeshi ukatawale taifa la Kenya mikononi mwako. Raila anapoongoza 2022, wacha vijana kafanikiwe, wacha mama kafanikiwe, taifa la Kenya liwe na amani. Na ni kwa Yesu naomba nikiamini, amen. My God bless you.
Nitaomba tu viongozi mtokee, viongozi wote wakubwa, governors, Mheshimiwa Dennis, kila mtu arudi nyuma, kila mtu arudi nyuma tafadhali. Security hapa please, go back, go back. Mutaenda nyuma wote. Kila mtu enda nyuma. Tunaanza na aspirants wa Kamkunji, wale wanasimama wajumbe.
Mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero.
Kesho ni mwongo. Sisi kama wakaaji wa Kamkunji tumechoka viongozi wa wazee, sio? Raundi tunasema ni wa vijana. Raundi tunaomba ya kwamba rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga. Asanteni sana.
Kuna aspirant mwingine, aspirant wa MP, aspirant wa MP, Kamkunji peke yake, aspirant wa MP Kamkunji, kuna mwingine? Haya, sasa nataka Mheshimiwa Yusuf, mbunge wa hapa, mpatie nafasi mbunge akuje. Fungueni hapa, fungueni hapa, fungua hapa. Security, fungua hapa, fungua hapa. Mheshimiwa Yusuf, fungua. DJ, Mheshimiwa Yusuf, fungua hapa, fungua. Naomba nyinyi security mtoke nyuma bwana. Ya, fungueni sasa.
Kenya mpya inawezekana.
Inawezekana. Leo ni leo.
Nchi ambayo kuna raha na ustawi
Inawezekana.
na inawezekana.
Leo ni leo.
Lero lero ni lero. Lero lero ni lero.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya.
Leo ni leo. Inawezekana.
Haki
Na wengine hao ambao wamekuja hawakuja hapa kuomba kura. Tumekuja kwa sababu moja tu. Mnajua hiyo sababu? Tumekuja kwa sababu ya Raila Amolo Odinga, na yeye ndiyo kiongozi tunayemwamini. Yeye ndiyo kiongozi atakayetupeleka mbele. Yeye ndiyo kiongozi wa maendeleo. Yeye ndiyo kiongozi wa umoja. Yeye ni mtume ambaye ameletwa kututoa katika matatizo na kutupeleka mbele. Hao wengine hatuwataki kwa sababu hawaitapeleka nchi yetu mbele. Hebu sasa nionyesheni kwa mkono kama mnamuunga Raila Amolo Odinga. Raila, the 5th president, inawezekana. Asanteni sana na washukuru.
Sasa narudi hapa Nairobi. Mheshimiwa Kamanda anataka kwenda. Mheshimiwa Maina Kamanda.
Aya, Nairobi oye! Nairobi oye! Kamukunji oye! Asanteni sana. Hii siku ni siku ya baba. Hebu weka hiyo chini. Weka mapango chini. Weka mapango chini hiyo na hiyo ingine. Tafadhali.
Hatutaendelea kama mweki chini. Kama mnaweka hivyo kuna media. Weka hiyo mabango huko. Wewe tafadhali. Media inaangalia hapo.
Hii uwanja ya Kamukunji ni kiwanja ya historia.
DJ, pana leta mchanganyiko.
Hiyo si kiwanja ya wezi. Hii ni kiwanja ya wale watu wamepigania uhuru wa Kenya. Hii ni kiwanja ya ambao watu wa Kenya wanajua mahali walitoa uhuru, na wale ambao wamepigania uhuru wa Kenya hii ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo sisi kama watu wa Nairobi tunasema hivi, sisi watu wa Nairobi wakati hii
Ukiongea unasonga nyuma.
Haya. Vijana oye! Vijana oye! Bado mapambano, mapambano makali. Vijana musilale, lale lale, vijana musilale, vijana musilale, lale lale, vijana musilale. Aya, aya, aya. Aya, sasa sikia. Chief Justice of the People's President. Ni hivi, day ya kwanza itakuwa 9 August 2022. Raila ikiingia hii, kitu ya kwanza ni vitu ya vijana. Na mimi na Ladwa na Babu tutapeleka vijana, tutaingia nayo Ikulu.
Leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Ye bulala. Ye umoja wewe. Leo, leo ni leo. Leo, leo ni leo. Asemaye kesho ni muongo. Asemaye kesho ni muongo. Mama ni muongo. Ni muongo.
DJ, pana leta mchanganyiko. Nataka lero lero ni lero. Lero lero ni lero.
Talatala, nasimama kiti ya Women Rep. Mbogi, hii kiti ni yetu, lazima tuichukue na tuhakikishe Raila Amolo Odinga anakuwa 5th President of the Republic of Kenya. Najua mmechoka kukaa base bila form. Baba ataleta mpango kwa vijana.
Mheshimiwa Ngui Ng'ang'a.
Vijana hai! Vijana hai! Raundi hii tumesema ni lazima tupeleke Raila Amolo Odinga State House. Kwa majina naitwa Wangui Ng'ang'a, na pia Wakikuyu wamekubali kushikilia Raila, Wakisii wamekubali, Wakamba wamekubali, Wakalenjin wamekubali. Wewe pia utoke upige kura ya Raila Amolo Odinga katika Azimio la Umoja, na sisi sote vijana tutakuwa poa sana kwa hiyo mlango.
Bendolo.
Haya, muko gangari, muko gangari, niko nyumbani sawa. Sasa mimi na kitu moja tu nasema, mimi nataka kumwambia William Ruto, wewe William Ruto, William Matusi unatukana Raila, unatukana Uhuru, tutadili na wewe Nairobi. Mko tayari? Asanteni sana, Mungu awabariki. Mheshimiwa Nixon.
Check 1 2.
Vijana, vijana, wamama,
Mimi naitwa Nicholas Juma, mheshimiwa mtarajiwa Eastleigh South Ward Kamkunji. Na chairman leo amewahakikishia Eastleigh South Ward hakuna mwenyewe.
Naitwa Doris Kadario Nawania, wadi ya California Ward. Baba eh? Baba ah!
Vijana fire! Vijana fire! Vijana State House! Mimi ndio jenerali wa Baba Kado. Tunasema kama si sasa ni sasa hivi. Raila Amolo Odinga. Asalamu alaikum. Vijana eh? Vijana Walalo eh? Mimi ndio kijana wenyu Walalo 1 Eastleigh Airbase, naitwa Abdul Rahman Ali Walalo. Vijana eh?
Bahati, Bahati, Bahati.
Weka juu, weka juu, weka juu, weka juu. Weka juu, weka juu, weka juu. Fire! Fire! Yeah! Na leo nimekuja na tinga. Hey. Asante sana. Mmenikubali bila kupinga. Vijana fire! Vijana fire! Kama wewe una support Raila Amolo Odinga, nione mkono juu. Mimi naitwa Bahati na nimeamua kama kijana nasimama mbunge, yani MP Mathare. Wapi nduru ya vijana wewe? Weka mkono moja hivi, weka mkono juu hivi, weka juu. Twende, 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 twende. Sema na mimi. Mama maana kubwa kwangu, sema zawadi nono kwangu haki. Pull up my DJ. Pull up. Wapi nduru ya Bahati mtoto wa Mathare?
Pumwani oye! Vijana oye! Wamama oye! Tunasema leo tumekuja hapa Pumwani kuhakikisha sisi kama wana Pumwani wote tunaombea Raila Amolo Odinga kura, tuhakikisha amefika State House. Na mimi mwakishe tunatoka juu tunarudi hadi City Hall. Shukran sana kwa majina, mimi naitwa Dickson Doyo, MCA Pumwani Ward. Asanteni sana.
Vijana Tibim, vijana Ria, mimi naitwa Stazo wa Mung'ala, kiongozi wa vijana kaunti ya Nairobi. Wapi kura Raila, kura Raila? Iko wapi kura Raila? Asanteni sana.
Hai vijana oye! Wananchi oye! Mimi ni jeshi wa baba, naitwa Galgalo MCA Land Mawe Ward. Asanteni sana.
Vijana, vijana, mimi ni Tony Sina Matoi kutoka Kibra. Sawa, huyo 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 ni mwizi, huyo ni mkora. Asanteni.
Please, China, China, mtu anywa mic. China na mahali nasimama peke yake. China.
Vijana oye! Kwa majina naitwa Daktari Boss Ogelo kutoka Embakasi West. Salamu ya mama ni
Vijana oye! Naitwa Osman, California Ward. Baba ametosha.
Vijana TV. Kwa majina naitwa Tinega Damasen, nasimama Pumwani Ward MCA. Vijana wa Dia.
Vijana mimi naitwa Amos Mwago Maina, nasimama MP Starehe na tunasimama na Raila Amolo Odinga. Sisi kama Wakikuyu tumesema vijana wa Kikuyu tunasimama na Raila Amolo Odinga.
Fungua, songeni nyuma kidogo. Songa nyuma.
Vijana oye! Vijana, kwa majina Naitwa Abdikadir, MCA California Ward.
Jina la ward.
Vijana oye! Vijana power! Ndani kana visa Pumwani Ward, Baba State House.
Thank you. Thank you.
Vijana oye! Vijana oye! Wamama oye! Ni Francis Onyonka. Onyonka na pampa! Onyonka na pampa! Bwana, ngoja kidogo, ngoja kidogo. Haya.
No, no.
Haya, asante.
Soja. Kama jina la
Kwa majina ni Wayne Ochieng Ong'ara na sisi ndio vijana tumesimama Kilimani.
Thank you. Paveway. Jina la ward.
Kevin Otieno Molo, Hospital Ward, Mathare, asanteni.
Vijana oye! Vijana oye! Azimio! Ngara Abdul Rahim, MCA aspirant. Vijana ndio kusema.
Kamkunji power! Kamkunji power! Marina Rua, mama Kamkunji, mama mapenzi.
Haya, asante. Ujumbe wa mwisho.
Vijana oye! Munaona? Wanaazimio oye! Hii chama iko na kila kabila. Hata mwindi yenu moja ako kwa hiyo kabila. Kwa hiyo mpigie makofi hii chama haina kabila. Na mimi naomba msamaha jana. Mtu wa NTV, vijana watu wa magazeti ama media kija, tafadhali muwapatie heshima. Watu wa NTV, kwa niaba ya organizing secretary Nairobi tumesema pole vijana. Watu wa media wanatujenga, tumesema pole, lakini Raila Amolo Odinga aende wapi? Asanteni sana.
Mheshimiwa Elachi kutoka Speaker. Elachi.
Haya, wanakamkunji, tusalamiane kwa hewa, salamu za baba. Leo ni leo, semaye kesho ni muongo. Na leo ninataka kuambia Ruto, Ruto, wewe unatuambia ulitengenezea miradi kwako, ndio maana stima. Wewe Ruto unarudi unatuambia ulitengeneza miradi, kumbe ndio maana laptop haikufanya kazi, kumbe ndio maana maisha imekuwa ngumu, kwa sababu unatengenezea miradi kwako. Wewe leo umeenda Gatundu, hata una adabu, unamsokonya ndugu yako mpaka kwa masikio kwamba wewe ni nani? Wewe Mungu hawezi kukupatia hii kiti. Kiti nataka heshima, kiti nataka kutunzwa. Na sisi tunasema kama utaendelea kutukana Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa RailaOdinga, ujue tarehe 8 wewe unarudi Sugoi, huko ndio Mungu anakupeleka, si Nairobi. Tumesema ni look. Azimio eh! Azimio eh! Baba the 5th. Asanteni.
Mheshimiwa Ledama kutoka Narok.
Haya, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane wote. Haya vijana, nataka munisikize vizuri. Maisha yenyu iko hatarini kwa sababu mnadanganywa kila siku. Vijana wengi ambayo wako hapa hawana kazi, ni kweli ama si kweli? Vijana wengi wako hapa wakikuwa wagonjwa ni maharambee kila siku, ni kweli ama si kweli? Vijana wengi ambayo wako hapa wametoka kwa mashule, wameshindwa kulipiwa karo na wazazi wao, ni kweli ama si kweli? Mimi nataka kuwahakikishia kitu kimoja. RailaOdinga ako na plan nzuri ya kujenga Kenya hii. RailaOdinga amesikia shida yako kama kijana wa Kamkunji, kijana ambaye hana kazi. Raila amesema wewe ndio utakuwa shida yake ya kwanza kuhakikisha kwamba amekupatia kazi. Ya pili, healthcare yako ni moja very important. Mimi niko hapa kama kijana Masai ambaye ningekuwa natakiwa kuwa nafanya kura yangu huko, lakini maisha yangu iko katika mkono ya Raila Amolo Odinga. Mimi nataka kuwaomba kwa unyenyekevu, wananchi wote wa Kenya wamesema enough is enough.
Tonight, ama this afternoon, I want when you think about the future, you think about Raila Amolo Odinga. Because hii maneno yote ambayo tunakuwa tunadanganywa kila siku ni kitu ya kuangamiza maisha yenu. Hii kazi mnakuja mnapewa hongo kidogo, haitakusaidia. Raila anaweka shilingi 6,000 katika mifuko yenu. Wafugaji wote, tuko na vijana ambayo wanaishi hapa Eastleigh ambaye hawana vitambulisho. Raila amesema hao ni Wakenya na lazima wapewe vitambulisho. Ama si kweli? Sio ni kweli? Basi mnionyeshe mikono ya Raila Odinga yote. Asanteni sana.
Sasa nakaribisha katibu mkuu wa chama chetu cha ODM.
Haya, asante sana Kamkunji oye. Kamkunji, wacha, unajua hii mkutano baba anaifuatilia akiwa kule London. Nataka mupeperushe mkono muonyeshe baba kwamba tuko Kamkunji. Asante sana. Na nataka chairman wangu Mheshimiwa Ladwa uanze kuzoea seneta wako mapema. Ukisema Sifuna unasema seneta mtarajiwa wa Nairobi. Mimi nina mambo mawili peke yake. Sisi tuna sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu yeye ameelewa shida zetu na ni yeye peke yake kwa wale ambao wanagombea urais ambao wametoa suluhu kwa shida zetu. Tuliambia baba shida zetu kubwa ni mbili peke yake. Ya kwanza ni ukosefu wa kazi kwa vijana wetu. Ya pili ni hali ngumu ya maisha ambayo imekalia haswa wakazi wa Nairobi. Hapa Nairobi watu wengi wanalala njaa, ni kujikaza wanajikaza. Bei ya unga imekuwa kali sana, watu hawawezi nunua unga. Bei ya mafuta imeenda juu sana, ukiangalia kila mahali watu wanaumia. Baba amesema katika 100 days, siku 100 ya serikali yake, atarudisha bei ya unga vile ilikuwa wakati alikuwa kwa serikali na Kibaki. Amesema atarudisha mafuta chini ya shilingi 50 vile walikuwa kwa serikali na Kibaki. Wangapi wanaunga mkono hiyo mpango? Asante sana. Ukiangalia huyu jamaa anaitwa Raila Odinga, watu walikuwa wanafikiria wamemmaliza 2017. Kwa sasa ukiangalia kikosi ambaye baba ameweka pamoja, amechukua wale watu wote Ruto alishinda nao uchaguzi, sasa wako na baba. Ndio hawa rafiki zetu kina Elachi wako na baba, ndio huyu rafiki yangu Deno ako na baba, Mheshimiwa Kamanda ako na baba, hata rais mwenyewe Uhuru Kenyatta ako na baba kwa saa hii. Na yeye Ruto kwa ujinga yake akaenda akachukua ile Waluya wawili tulianguka nayo. Ni kama coach wa Liverpool anachukua Mane anauza, anachukua Salah anauza, alafu anaenda kuchukua Maguire. Hiyo ni kazi ya aina gani? Hiyo ni kazi ya aina gani watu wa Nairobi? Sasa nataka mnionyeshe kama kikosi ya baba imetosha, kikosi ya baba imetosha. Asante sana, mnipatie kazi ya Senate ya Nairobi. Hakuna siku ambayo swala litakuja mbele ya Senate ya kuletea wananchi wa Nairobi pesa, alafu nianze kusema ati oh, tukichukua hii pesa watu wa Kericho watasikia namna gani? Mimi nitakuwa seneta wa Nairobi, sio seneta wa Kericho. Ule mtu atachaguliwa Kericho akilala, shauri yake. Sisi watu wa Nairobi tuna shida zetu, na itakuwa kazi yangu kuwatafutia pesa kusuluhisha hizo shida. Asante sana, Mungu awabariki watu wa Nairobi.
Asante seneta mtarajiwa, wacha nianze kukuzoea seneta wangu Mheshimiwa Dennis Waweru toka Embakasi.
Haya, vijana mpo? Sasa nataka kwanza tusikizane. Vijana, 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 vijana. Sasa sikizeni, kuna rais wetu Uhuru Kenyatta ametuma Kanini Kega, amesema amrekodie kwa WhatsApp, eh? Arekod vile mnasema, sawa? Nikiwauliza William Ruto mnasema Sugoi, sawa? Na Raila Odinga mnasema State House, sawa sawa? Haya, Raila Odinga, William Ruto. Hamsemi vizuri bwana, mseme Sugoi na nguvu. William Ruto, William Ruto, William Ruto, Raila Odinga, Raila Odinga, Raila Odinga. Sasa nitamwambia Kanini Kega, ukirudi kwa rais umwambie hao vijana wamesema serikali ni ya Raila Amolo Odinga, lakini tarehe 10 Mwezi wa 8 hawa vijana wanataka hizo ngiri 6 kwa akaunti yao. Sawa sawa? Si mnataka ngiri 6? Si baba amesema 6,000? Kwa hivyo tunasema serikali ni ya Raila Amolo Odinga. Wewe William Ruto ambaye umezoea kutukana Uhuru Kenyatta, tunataka kukuambia kama viongozi wa Nairobi, hii ndiyo mara ya mwisho utatukana Uhuru Muigai Kenyatta. Tutapambana na wewe, tutakupeleka mpaka Sugoi. Asante sana na Mungu awabariki.
Mheshimiwa Kanini Kega.
Haya, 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 ngoja, ngoja. DJ. Haya, haya, leo ni leo, msema kesho ni nani? Wacha nione kura ya baba hapa. Jameni, wacha nisema ukweli. Mimi sijawahi chagua Raila Amolo Odinga, sijawahi mpatia kura, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 mimi na Wakikuyu wenzangu tutapanga foleni namna hii, tumchague Raila Amolo Odinga awe rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Ya pili, nikija hapa nimepigiwa simu na baba akaniambia nikifika hapa Kamkunji niwasalimie. Mnakubali hizo salamu za baba? Ya pili, nikikuja niliongea na Mheshimiwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta akaniambia nikifika hapa Kamkunji nifikishe salamu zake. Mnazipokea? Nionyesheni na mkono namna hii. Sasa tunataka kuambia William Ruto, kwa sababu ameanza matusi kwa baba, tunataka kukuambia wewe William Ruto, hujafika kiwango ya baba wewe. Kiwango yako ni Aladwa hapa na hawa wengine na hawa Babu Owino, lakini hujafikisha kiwango cha baba. Ya pili, William Ruto, you have been the deputy president of this country for the last 9 years. Wewe umetapeli wa Kenya, umechukua pesa, alafu dakika ya mwisho unaanza kuleta wheelbarrow hapa. Semeni ya kwende. Semeni ya kwende. Semeni ya kwende. Ya mwisho, nataka kuongea na Wakikuyu ambao wako hapa. Andũ a nyũmba mwĩ gũkũ. Mwĩ gũkũ. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa kura citũ cikarĩte wega rĩ, mũndũ ũrĩa ũgũtuĩka president witũ rĩ, nĩ Raila Amolo Odinga. Na ndĩrenda kũmũririkania mwĩtĩkĩre rita rĩrĩ nĩ mũĩ 2002 nĩarũgamire na mũnene. Tuendelee, hata wakijaribu kuharibu na hapo ni sawa. So nataka nimalizie niwaambie jameni, tuko pamoja na tutahakikisha kwamba baba amekuwa rais. Asante.
Lero, lero ni lero.
Tafadhali amani wewe, vijana msitupe, tulieni.
Lero, lero ni lero.
MP Embakasi South Constituency na chama cha Wiper. Tuko hapa leo kuambia ya kwamba kura 2022 ni Raila Amolo Odinga. Niambieni tena, Raila Amolo Odinga. Ukiniona hapa umeona Kalonzo. Ukiniona hapa umeona Wiper yote. Leo sisi kama Wiper tunasema kura tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila Amolo Odinga. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wapi Wiper, wapi Wiper, wapi Wiper? Wiper, Wiper, Wiper. Sasa nataka kumkaribisha mjumbe wa kipekee, our coordinator, mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino.
Maisha ni yangu, shughulika na yako, napendeza kwangu, shughulika na kwako.
Haya. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, wamama mwe. Tunaomba kwanza au maaspirants ambao wanakutana hapo, tafadhali aspirants tupatie utulivu, Tumekuja hapa kuwapatia ujumbe wa Raila Amolo Odinga. Wangapi wanashangilia Raila Amolo Odinga hapa? Kitu ya kwanza, weka hiyo bendera chini kidogo. Kitu ya kwanza, Raila amewahi shikwa akalala industrial area. Raila akalala Kamiti Maximum Prison. Raila akalala Shimo la Tewa. Raila amelala kwa maprisons mingi sana kwa sababu ya kupigia haki ya Wakenya hapa nchini Kenya. Wewe Ruto, hujawahi shikwa hata na kanjo, alafu unakuja hapa unajiweka ati unaweza shindana Raila. Wewe ni nani? Huyo ni mpuzi, sio mpuzi. Ni fala, sio fala. Ni chizi, sio chizi. Kanini Kega amesema ati mimi ndio nawezana na Ruto. Mimi Ruto akisimama na mimi asubuhi mapema, nitampeleka Sugoi asubuhi mapema. Sasa hiyo akisimama na baba, hiyo ni kama ajali ya trela na baiskeli. Wewe hakuna chenye umewahi pigania maisha yako yote. Wewe umeiba future yetu, umeiba maisha yetu, umeiba elimu yetu, umeiba matibabu yetu, alafu unataka sasa utuuze Wakenya. Wakenya mtakubali? Wangapi hawawezi kubali urais ya Ruto hapa? Alipokuwa waziri wa agriculture alikula mpaka fertilizer. Alipokuwa deputy president amekula Kimwarer, akakula Arror, akakula kila kitu. Saizi hana hata la kukula. Sasa anataka awe rais wa Jamhuri ya Kenya. Mtakubali kweli? Raila Amolo Odinga ndiye jibu ya shida zote za wananchi ya Kenya. Kila youth, kila mama, kila mbaba, kila kijana atapata shilingi 6,000 kwa akaunti yake. Nikimalizia, nataka niwaambie ni baba, kwa sababu kama kuna tabu ana jawabu la ajabu kwa adabu. Sasa nataka nichukue hii nafasi kukaribisha chairman mwenyewe, chairman wa the biggest party in the world, chairman wa ODM, Chairman Aladwa, chairman ambaye ni chairman wa machairman, ambaye ni chairman wa Azimio hapa Nairobi, Mheshimiwa George Omwera Aladwa.
Wangapi wa baba hapa? Wangapi wa baba? DJ, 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 weka mziki inawezekana. Inawezekana ya baba. Twende kwa mabega kwa mabega. Asante DJ. Yangu ni machache. Nashukuru watu wa Nairobi, watu wa Kamkunji, watu wa Starehe kwa kujitokeza kwa wingi tuweze kuuza mambo ya baba. Kesho tutakuwa kule Embakasi North, tutakuwa Makadara na Embakasi Central. Tutakuwa na pango tunauza mambo ya baba Embakasi South, West na Makadara. Nataka kusema nyinyi watu wa Nairobi, asanteni sana kujitokeza kwa wingi kukaribisha wageni wetu. Tuko na Ledama, tuko na Kanini, tuko na Mawathe. Hii ni timu Nairobi. Nairobi ni kwa baba na Uhuru Muigai Kenyatta. Nataka baba tuone pali yako, aone kama Kamkunji ni baba. Weka mabango. Weka mabango. Weka mabango. Nani rais wa Kenya wa tano tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu? Injinia Raila Amolo Odinga. Hebu nirudie, Injinia Raila Amolo Odinga. Asante, Mungu awabariki sana.